E bana, moja kwa moja kutokea A Town A City Arusha, unaitizama Mnazi TV live sasa hivi, na big time sana kwako ambaye umesubscribe na kushauri uendelee kulike, comment na kushare hizi habari zote ambazo unazipata humu kwa marafiki, ndugu jamaa, si ndio? Leo tuko na mmoja kati ya madirector A Town ambao wanafanya poa sana. Huyu jamaa anaitwa Director Major bana, si ndio? Eh? Umekuwa ukimtizama kwenye video kibao tu za wasanii Arusha, lakini pia nje ya mikoa, nje ya mipaka ya Arusha. So tuna story nyingi za kupiga naye, tuna mengi ambayo tunahitaji kufahamu kutoka kwake. Niko naye sasa hivi live kabisa. Mambo vipi bwana Meja?
Kama kawa.
Mzuka sana.
Mzuka sana.
Hongera kwanza, nimekuwa nikishuhudia kazi nyingi kali sana kutokea kwa Director Major.
Kabisa kabisa.
Hivi Meja anafanya kazi kama kampuni ama ni binafsi tu? Meja kama Meja ana support harakati zake, anafanya kazi zake mwenyewe, mpanga zake?
Meja kama Meja anajitegemea yeye kama yeye.
Oh yeah. Madirector A Town wamekuwa wakiongezeka kila siku. Umeona bana, tumeona kuna madirector kibao sasa hivi, lakini pia ubora wa Meja na kazi zake umeendelea kubaki pale na kuonekana ukikua kila siku. Ipi siri ya mafanikio ya Meja?
Asili ya mafanikio ni kufanya kazi nzuri. Watu wanapoona kazi nzuri, wanakuwa wanazidi kufanya nao kazi nzuri. Hivyo.
Madirector A Town bana, kama vile yaani ukimkuta Meja yuko na gang lake au yuko na mambo yake, ukimkuta director fulani mwingine naye yuko kivyake, kuna kuwa na kauli kwamba watu hawaelewani, madirector hawapatani, sijui ni vipi ni vipi. Iko hivyo ama ni sisi tunaona kwa sababu hatuoni mkishirikiana baadhi ya kazi labda?
Hiyo ipo. Sana sana kwa madirector wa Arusha, yani hatupendani kabisa yani. Da kule watu wanapendana kabisa. Da makini madirector wa Arusha, ukimcheki una tatizo kitu kidogo tu anakuambia ah, mimi sina baba. Unataka program tu anakuambia baba mimi sina. Sasa inakuja inakuwa hiyo baba ni changamoto. Ndio maana game la Arusha pia linakuwa haliwezi kuwa. Kuanzia kwa madirector mpaka wasanii hatupendani.
Kwa nini?
Ah, hiyo mimi sielewi, na unajua najiuliza kila siku sielewi. Kwa sababu yani unakuta mtu hapendi mtu mwingine afike sehemu fulani. Kwa hiyo maana inakuja inakuwa hivyo sasa watu hawapendani.
Juzi kati zimetoka tuzo za muziki na tumeona category za ya Best Director of the Year, majina ya Kaskazini hatuoni kabisa. Ina maana kwamba Kaskazini hatuna mtu yeyote ambaye tunaweza tukasema kwamba anaweza kawakilisha katika kipengele cha Best Director.
Madirector wapo. Naona tu hawakutaka kushiriki kwenye hizo tuzo maana. Sababu unajua mtu anaweza kushiriki sasa hivi Meja na Hanscana, sasa kwa Meja amechukua tuzo mtu anaona uongo. Kwa sababu Hanscana yeye hajaichukua tuzo. Ndio tuzo ya kwanza, si ndio? Kwa hiyo sasa mtu amechukua Meja tuzo Hanscana hajachukua inakuwa ni uongo. Kwa hiyo lazima tuache mabro kwanza wachukue tuzo, sisi na tutazichukua tu.
Umejipangaje kwa tuzo za mwakani? Naweza tukamuona pia Meja katika moja kati ya category pale?
Kabisa, hilo ipo, lazima mtu aone category pale Meja nini fresh.
Oh, yeah. Of course, game ya E-Town sasa hivi unaiona vipi lakini kuanzia kwa wasanii mpaka directors?
Game iko sawa lakini sio sawa sana. Kwa sababu tunaona kama nilivyokuambia watu hawapendani. Wasanii, madirector hatupendani. Yaani inakuwa ni hivyo yani. Kwa sababu unakuta game haliendi kwa sababu kwanza wasanii wengi wanaenda studio wenyewe wanarekodi bure. Anaenda kwa director yeye anataka kushutiwa bure. Kwa hiyo game linakuwa haliendi, lakini da watu wako serious. Msanii unamwambia tu mwanangu tushuti 300,000 500,000. Kesho mzee ashakuja na 500,000 hapo mnafanya kitu. Lakini Arusha mwanangu da kipengele.
Noma sana. Huwezi amini, kuna watu walikuwa napiga story mahali bana. Kwa na blame sana ile tuzo ya Hanscana kwamba da hii tuzo ya Hanscana bana kama amependelewa, kuna wengine ambao walikuwa wanastahili. Kama director mmoja pia kati ya madirector ambao wanafanya vizuri, una kauli ipi juu ya tuzo ya Hanscana kwenye TMA Music Award?
Mimi naona ni sawa kwa sababu Hanscana ni noma yani, kwa sababu ni director ambaye ashafanya hit nyingi sana Tanzania.
Kuna kina Kenny, kuna kina nani, Ivan.
Yaani kabla ya Kenny kulikuwa kuna Hanscana, ashafanya vitu vikubwa, kwa hiyo lazima tu Hanscana achukue tuzo mzee.
Do, hatari.
Ashafanya vitu vikubwa sana yani.
About Major, vipi mikakati sasa hivi, productions zinaenda vipi? Mipango yako kwa mwaka 2022 tunafanya nini?
Mipango sasa hivi itakuwa iko fresh sana. Mipango ya sasa hivi mwaka huu sio kama mwaka jana. Na ninachomshukuru Mungu kila siku nazidi kuimprove na badilika. Nakutana na watu tofauti tofauti, tuna change idea nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu yani kwa nilipofikia.
Hivi kati ya video zako zote ambazo umeshawahi kuzifanya, video yako bora ni ipi?
Baba, video zangu zote bora mzee wangu.
Kila moja na ubora wake.
Kila moja ina ubora wake. Siwezi sema eti kwamba kuna bora zaidi, zote ni kali.
Meja, unaonekana ni mtu wa kutoka sana mzee, michongo ya nje ni mingi kuliko ya ndani.
Kabisa, unajua mimi sijabase sana kwenye music video. Kwa hiyo unakuta sometimes tunaenda paka Kenya wapi, tunakufanya mabisha za matangazo. Kwa hiyo mimi base sana kwenye matangazo, sijabase kwenye music video sana.
Ndio maana ukiangalia sijaachia mwaka huu, sijaachia video, nimeachia video kama moja mbili hivi.
Nimeona juzi dude moja hivi la Makaveli.
Eh, tumeliachia lile pale na kuna video kama nne tano ziko ndani sijazitoa bado. Kwa hiyo itafika tu utatoka. Kuna mastaa kama wawili shafanya nao video, sitaweza kuwataja. Lakini mtaona tu.
Du, hatari sana. Lolote la kuwashauri madirector lakini pia wasanii ambao wanakutizama this time?
Tupendane, tusiwe tuna roho za kukunja. Tupendane, tukipendana tutafanya vitu vikubwa sana, tutafika sehemu kubwa. Tusiwe tuna roho za ambazo za kwa nini mtu akafika sehemu fulani unamuona huyu jamaa vipi, kwa nini anafika sehemu fulani? Kwa mfano unakuta mtu sasa zipo kwenye studio nyingi sana Arusha wanafanya vitu kama unakuta msanii kapanga mikakati kushuti labda na Meja, si ndio? Labda sema Murano nimeongea labda na msanii labda Nigasi, nataka tushuti labda video. Anafika mtu mwingine anamzunguka Nigasi, anamwambia Meja mimi hiyo show iko hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu Nigasi anaingia mitini kwa sababu maneno ya watu, ni kwa sababu ushaona tu mtu anataka kufanya project na mtu anamzungukia. Unaona anamjaza maneno ambayo sio. Kwa hiyo pia inachangia game kushuka.
Oh yeah. Bwana noma sana. Harmonize anateswa na Kajala, Meja anateswa na nani?
Mimi sitesi baba.
Ngoma draw.
Draw tu, mimi sitesi.
Big time sana kwako mwanangu, mimi nashukuru kuendelea kuitizama Mnazi TV, subscribe, comment na kushare popote pale. Hala, it's your boy Ink.